Naam, karibu moja kwa moja katika kikao chetu tukiwa na BI MSAFWARI na Mkala wa Mwamboze, na pitia pitia, manake maoni ya leo yanastaajabisha. Ni mengi na ni ya kishindo, lakini tutakwenda nalo tu hivyo hivyo. Tunasema kwamba leo tunazungumzia swala zima la watu wakati wameoana, wakati mwingine mnaweza kuachana na wakati mwingine pia mnaweza kuachana kwa kutaka nyinyi wenyewe ama tofauti ama pia kwa maafa. Alafu tumeweza kuona wazazi wengi wa kiume wakitoa malezi kwa watoto wao wa kike. Ni swala ambalo kwa kweli linapigiwa mfano, wengi wanapewa kongole, lakini BI MSAFWARI anasema halijakaa vizuri. Kama linawezekana liepukike, kama litaweza kuepukika basi tuangalie namna ya kuweza kulipiga msasa. Shida iko wapi?
Shida unajua ni vile tu hichi kizazi cha sasa hakielewi. Kwa mfano kama ukizaa mtoto wa kike umezaa nani? Na ukizaa mtoto wa kike umezaa mamako ama umezaa mama wa mume wako. Sasa yule ni mama, na kiutu uzima yule mtoto anapoitwa jina la yule mama, kama ni mama, huwa anapatiwa heshima kubwa. Hata wewe utasema ah, huyu ni mamangu. Nafikiri unanielewa. Sasa kwa kuona huyu ni mamangu, lazima yule mtoto atapewa hali nyingine tofauti, ukijua kwamba huyu ni mamako. Sasa ndio nikuulize kwamba ni mwanamke amekasirika akaondoka akaacha mtoto yule ni mchanga, na ni mamake huyo bwana ama ni mamake wa kumzaa? Wataka kuniambia kama wewe Rashid sasa hivi uachiwe mtoto wa kike alafu uambiwe wewe utamlea, utaweza kumlea mtoto wa kike?
Namlea, ni mtoto wangu, shida iko wapi?
Kuna sehemu zingine ambazo haziwezekani. Kama kwa mfano huyo mtoto wa kike mdogo kumfunga pampa, itakuwa ni ngumu sana wewe kumfunga mamako pampa.
BI MSAFWARI, kama huyu ni mwanangu, ninapokuwa namuogesha, nafanya hivi na hivi, nampeleka shule, nampa malezi bora, katika fikra zangu siwezi kuwa na fikra potofu, maana huyu ni damu yangu na nini.
Kimimi kama mama naona kwamba yule mtoto anataka mama mwenyewe alee yule mtoto. Kuna mambo mengi ambayo yale ambayo siku hizi mwaenda nayo mkisema kwamba ni sawa kuyafanya, lakini kwa upande wa mtoto wa kike anatakana aangaliwe na mamake. Na nikisema hivyo si kwamba hamjasikia visa vinavyotokea vya wababa kulea watoto vibaya hao wa kike. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu nataka kabisa mpende, lakini mwayasoma magazetini ama hamyasomi?
Kwa mumeo.
Hilo tu ndio swali, mwayasoma ama hamyasomi?
Bi MSAFWARI na Mkala hawatamalizia hapa, lakini kwa utamu ni kwamba wategee baadaye katika Radio Citizen, watakuwa wanaendelea mpaka mida ya saa 6
Tutakuwa
Saa 4 mpaka saa
usiku.
pale mpaka saa 6 za usiku na kila wakati tuko pale siku ya Jumamosi.
6 usiku.
Kwa hivyo muendelee kutusikiza.
Seme kitu, utakuwa unaendelea. BI MSAFWARI anasema baba kwa mtoto wa kike haipendezi, mama mtoto wa kiume inapendeza.
Sawa, kazi yake
Siseme kitu. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
lazima tuwe na mpaka.